RC Salama ameyasema hayo katika mkutano maalum uliowajumuisha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, Mkurugenzi wa Tume ya Ushindani Halali na Kumlinda Mlaji Zanzibar na wafanyabiashara wa mkoa huo uliofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Kisiwani Pemba.
Kulipa kodi ni lazima kwa wale ambao wamefikia kiwango cha kulipa kodi. Kwa hiyo tusiache kulipa kodi, ndugu zangu. Tukiacha kulipa kodi tutaharibu kodi. Unapaswa kulipa kodi, lipa kodi. Hupaswi wewe ulipe kodi, tulia ili uone kwamba utaratibu unasemaje. Lakini usende wewe sasa ukamshawishi mwenzio, mimi napewa hiyo na kwa 2% lakini hailingani na wewe ambao unafanya biashara yako hiyo.
Mapema akieleza lengo la kuanzishwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kutoka Bodi ya Mapato, Kamishna Mkuu wa ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema mojawapo ni kupunguza mlolongo wa ulipaji kodi kwa wafanyabiashara hao.
Zile non-tax zitakusanywa na ZRA kwa utaratibu utakaowekwa. Then zile wizara zitapewa share yao kwa utaratibu tu ambao ni rahisi. Lengo ni nini? Lengo ni kuondoa inconvenience kwa walipa kodi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ushindani Halali na Kumlinda Mlaji Zanzibar Mohamed Sija Mohamed amewataka wafanyabiashara kuzingatia miongozo ya sheria na kanuni katika kufanya kazi zao.
Lakini hatuna tatizo la kikodi wala ushuru. Sasa inakuwaje wanakuja huku wanawapotosha watu kuambia kwamba tatizo ni juu, ushuru na kodi umezidi? Hii ni haki?
Na wafanyabiashara wa mkoa wa Kaskazini Pemba wakaeleza changamoto zilizopo kwenye biashara zao ikiwemo ukubwa wa kodi wanazotoa.
Hapa Pemba kuna watu wamesajiliwa wanalipa 2%. Kuna na wengine wamesajiliwa wanalipa 15%. Tunapata vikwazo vikubwa katika kufanya biashara.
Senti wote, uwe mkubwa uwe mdogo, 5% angalau ina sense. Hata mimi nikiuza chochote kile nitaandika receipt, lakini 15% unanifanya nikimbie.
Wakati huo huo, Kamishna Mwenda amepata nafasi ya kutembelea baadhi ya maduka ya wilaya Wete kwa lengo la kubadilishana mawazo na wafanyabiashara hao na kuangalia matumizi ya mashine za kutolea risiti za kielektroniki. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.